Nimesikia baadhi ya watu wenye akili ndogo wanasema wataisupport RS Berkane. Tunawaomba sana jeshi la polisi.
Kwanza umekwea pipa, hujaja na maji kwanza Dossa.
Hatari sana.
Alafu ni mapema sana. Leo ni Alhamisi, mechi Jumapili. Dossa huko Zanzibar.
Simba amekuja jana, si ndio?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Aisee, safi kwema.
Tumekutana Zanzibar. Nini hasa kimekuleta Zanzibar Dossa, mwana Yanga?
Tanzania kuna tukio kubwa. Tanzania kuna fainali ya CAF Confederation. Fainali anacheza Simba Sport Club, anacheza katika uwanja wa Amani. Niko hapa nikiwa kama mdau wa mpira, lakini niko hapa kuja kuhamasisha vijana wawe wazalendo zaidi. Lengo langu kubwa ni kuja kushuhudia fainali. Dua zangu kwa Tanzania, lakini dua zangu kwa jamaa zetu ama watani zetu. Nataka niwaambie wanahabari, tunazungumza na nyinyi kuwafikia salamu jeshi la polisi. Ndani ya nchi kuna watu wamekosa uzalendo.
Wapi hao?
Wapo.
Watu gani hao Dossa?
Wapo. Na niliombe sana jeshi la polisi, tarehe 25 itakapokuwa imefika, wahakikishe yoyote ambaye atavaa jezi ya RS Berkane alafu hana asili ya Kiarabu, marufuku kuingia uwanjani.
Kwa nini?
Rais wa nchi anahamasisha umoja, rais wa nchi anahamasisha uzalendo. Na moja uzalendo ni kuhakikisha kila Mtanzania, kila Mzanzibari anakwenda kuingia kwenye uwanja wa Amani. Anaingiaje? Anaingia akiwa na sare za Tanzania. Ni zipi? Vaa jezi ya Ihefu, vaa jezi ya Namungo, vaa jezi ya Singida, vaa jezi ya Simba.
Vaa jezi ya Yanga.
Lakini jeshi la polisi tunaliomba sana, JKU, SMZ, si ndio? Majeshi ya Zanzibar. Lakini Zanzibar pia kuna jeshi la polisi, kuna JWTZ. Hakikishieni yoyote atakayekuja kuvunja uzalendo akamatwe. Nimetoka Dar es Salaam, nimesikia baadhi ya watu wenye akili ndogo wanasema wataisupport RS Berkane. Tunawaomba sana jeshi la polisi.
Kwanza umekwea pipa, hujaja na maji kwanza Dossa.
Hatari sana.
Alafu ni mapema sana. Leo ni Alhamisi, mechi Jumapili. Dossa huko Zanzibar.
Simba amekuja jana, si ndio? Mimi nimeingia leo, si ndio? RS Berkane anaingia lini?
Sina taarifa zake.
Wanaingia leo usiku.
RS Berkane anaingia leo.
Hiyo ina maana gani?
Mechi ni ya nchi. Mechi inahitaji mikakati. Na hii mechi kubwa zaidi inahitaji uzalendo.
Dosa hapo
Nilishawahi kusema 1961 Tanzania inapata uhuru, si ndio? 64 tunakuwa ni mapinduzi, si ndio? Hatujawahi kushuhudia ubingwa. Lakini pia hatujawahi kushuhudia kombe la shirikisho lilikuwa kwenye ardhi ya Tanzania.
Kwa mara ya kwanza.
This is our time. Niombe sana Watanzania, tuwe wazalendo na vitu vyetu. Jana tulizungumza Sanga, nikasema ukienda Somalia kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ukienda Ethiopia kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Lakini anapokuja mambo ya kimataifa wanaungana. Why not Ihefu na Simba? Why not Ihefu na Singida? Why not Ihefu na Coastal Union? Tunapaswa kubadilika.
Lakini kuna washabiki wenzako wa kikosi cha Yanga wanaonekana kabisa wanazitafuta jezi za Berkane na wamezivaa kabisa, wanahamasisha kwamba watakuwa hapa kwenye uwanja wa Amani kuweza kuishangilia Berkane.
Taarifa tumetoa kwa jeshi la polisi, tumetoa kwa JKU, JWTZ, ndio wenye mamlaka kuzingatia amani.
Unawaambia nini sasa?
Marufuku shabiki yoyote mwenye asili ya Kimbagala kuvaa jezi ya RS Berkane.
Wasikanyage huku.
Waje wavae jezi za Coast,
Dosa, wale ni mashabiki wenzako wa Young Africans. Tumemwona Godi Yanga amevaa jezi ya RS Berkane. Nini kinakutofautisha wewe na wao?
wavae wakiwa nyumbani. Mimi mwenyewe nikiwa Dar es Salaam naweza kuvaa jezi ya RS Berkane. Nikiwa nyumbani naweza nikavaa jezi ya Al Ahly, lakini sio Amaan Complex.
Tunaliomba sana jeshi la polisi wazingatie mipaka mashabiki hao.
Dossa, mpira ni nini? Wanasema mpira ni utani wa jadi huu.
Hatuwezi tukawa kwenye utani wa jadi kwenye jambo la kitaifa. Jambo la kitaifa linahitaji uzalendo. Jambo la kitaifa linahitaji umoja. 1961 tumechukua uhuru, kumbukumbu mnazo? Nani kati yenu kashuhudia nchi imebeba kombe? Kuna haki na kuna sababu mashabiki wa Namungo kuiombea Simba dua. Kuna haki na sababu mashabiki wa Ihefu kuiombea Simba dua.
Pia hata mtani pia.
Niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari. Tuko Zanzibar.
Dossa, tumalize na hili. Ni Alhamisi leo, tupe ratiba yako ya hapa Zanzibar.
Nitakuwa hapa siku 5 inshallah.
Siku 5.
Siku 5
Mambo yatakuwaje kuelekea hadi kufikia tarehe ya mechi kupigwa?
Mfululizo
ni kuhakikisha Tanzania inanufaika kwenye mpira wa miguu.
ni kuhakikisha
Tanzania inanufaika na kombe la shirikisho. Tuko hapa kimikakati, niko hapa kwa mipango maalum. Mkitaka kujua zaidi, tuombeni Mungu siku ya Jumapili, nafikiri tutakuja kuweka kila kitu wazi.
Au umekuja kusambaza ubaya ubwela wenyewe?
Kuhujumu.
Nimesema mkitaka kujua ukweli kuhusu kwa nini Dossa amekuja hapa Alhamisi, tukutane siku ya Jumapili.
Wewe siku ya Jumapili utavaa jezi gani?
Nimesema jezi zozote zinaruhusiwa isipokuwa jezi ya RS Berkane. Naweza nikavaa jezi ya Coast, timu yangu ya nyumbani. Naweza nikavaa timu yangu ya mapenzi Yanga, si ndio? Naweza nikavaa jezi ya Singida, lakini sitothubutu kuvaa jezi ya RS Berkane. Ndio maana mwanzo nikatanguliza nikasema jeshi la polisi, JKU, JWTZ, tunahitaji amani. Mheshimiwa Rais amezingatia sana amani, na amani mojawapo ni kuhakikisha tunakwenda na sare ya nchi. Sare ya nchi ni nini?
Berkane amefia kwa kiboko cha Waarabu hapa Zanzibar, tutamfanya vibaya. Tutamnyanyua. Field Marshal amezungumzia hapa jambo la msingi sana. Tunafahamu kuna watu wanabiruka, wanafanya kila hila mnyama asichukue ubingwa. Sisi tunawaruhusu wafanye hiyo kazi, lakini ifanye kwa kificho. Tukikubaini, tukikuona, wallahi wa billahi, kama hautazikwa Mwanakwerekwe, basi makaburi ya Kisutu yatakuhusu.
Haya.